Mke wangu, mimi naona urudi nyumbani kwa sababu hali ya sasa hivi unaiona mke wangu, unga uliobaki ndo huu hapa, eh? Na sasa hivi stoku zote huko ndani zishakata, na mimi mume wako sina pesa yoyote, ukizingatia kazini kule nishafukuzwa mke wangu, eh? Sina hela yoyote, vibarua huko mtaani sasa hivi hakuna, hali inazidi kuwa ngumu. Mimi naona mke wangu unateseka sana, bora tu urudi nyumbani kwa sababu kwenu hujaua mke wangu, ila mimi nikifanikiwa utarudi na tutaendelea na maisha yetu, ila kwa sasa hivi nataka tu urudi nyumbani kwa sababu mimi sihitaji uteseke mke wangu. Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Sasa mume wangu, unanifukuza mimi niende wapi? Kwenye raha tumevumiliana, kwenye shida iweje nishindwe kukuvumilia mume wangu? Tutakuvumilia mume wangu kwa shida na raha. Ipo siku Mwenyezi Mungu atatusaidia na sisi tutapata.
Kweli mke wangu,
Kweli mume wangu.
mimi nikaona kama nitakutesa kwa sababu ukiangalia sasa hivi sina pesa. Kumbe mke wangu upo pamoja na mimi, basi ni jambo jema sana. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi sawa, mimi nikahisi labda nakutesa uende nyumbani ukapumzike, kumbe unaweza kuvumilia kwenye shida na raha. Basi mimi nikuahidi kitu mke wangu, mimi nitapambana na imani mambo yote yatakaa sawa tu. Sawa,
Sawa mume wangu.
nakupenda Shadia mke wangu.
Nakupenda.
Ya, basi sawa, tuingie ndani mama. Shadia mke wangu, mimi acha nikabebe zile tofali 60 za bosi basi.
Sawa mume wangu.
Baadaye. Poa. Alhamdulillah. Kumbe nina mke ambaye anajielewa. Nitazidi kumlea hivyo hivyo. Mimi acha nichafuke, nitapambana, nitatafuta pesa, mke wangu aishi poa. Mungu atusimamie.